Karibuni kwenye banda letu la maonyesho ya Nane Nane hapa Simiyu. Tumewaletea package tofauti tofauti, lakini kikubwa tumekuja kusisitiza matumizi ya lishe, tumekuja kusisitiza matumizi ya mbegu za asili, vile vile tumekuja kuongelea matumizi ya viuatilifu vya asili katika udhibiti wa magonjwa na wadudu. Lengo na madhumuni ya shirika letu ni kuwafahamisha Watanzania kuhusu uwepo wa kituo chetu na shughuli zinazofanyika na kituo chetu. Wakulima waelewe kwamba wakihitaji mbegu za asili au wakiona mbegu za asili zinazouzwa, mbegu za nyanya au mbegu nyingine zozote, wajue chanzo halisi kinatokea kwenye taasisi yetu iliyoko Arusha, kwa sababu kwa takwimu zinaonyesha 50% ya mbegu za nyanya ambazo zinauzwa zilizoendelezwa zimetokana na benki yetu ya mbegu iliyoko pale Arusha, ambayo ni benki kubwa ya mbegu kwa ukanda wa Afrika. Lakini vile vile tumekuja kuonyesha kwamba kutokea hizi mboga mboga za asili kama mnafu, mgagani, maboga, chaya, ambavyo wengi tunaona kama ni mboga fulani ambazo hazina thamani, lakini kuna namna ya kuziandaa, kuna namna ya kuzipika ukaweza kupata lile kundi ambalo ni dhaifu katika jamii wakaweza kuifurahia hiyo lishe na wakapata vile virutubishi. Mfano, tuna keki ambazo zimetengenezwa kwa mbegu ya mchicha, tuna supu imetengenezwa kwa maboga, mbegu za maboga, lakini vile vile tuna mboga majani ambayo imeungwa vizuri kwa mapishi mazuri na ina ladha safi kweli, ambayo inatokana na chaya. Chaya ni mmea unaokua porini, unaokua katika mazingira ya shida, unajikulia tu, lakini ni mmea wenye protini nyingi, ni mmea wenye virutubishi vingi sana. Vile vile tunao wadudu wengi ambao ni wa asili na wana manufaa katika udhibiti wa wadudu ambao ni wasumbufu kwenye mazao yetu. Tunao nyigu, tunao bito na vile vile tuna vimelea ambao tunawatumia kwa faida, tunawaita entomopathogenic fungus. Hawa ni fungus au ni kuvu, jamii ya kuvu ambayo ina uwezo wa kuhimili au ina uwezo wa kudhibiti visumbufu shamba, mfano wadudu wowote wanaokuja kuharibu mazao kama ilivyo kwa kantangazi anapokuja kuharibu kwenye zao la nyanya, au kwa kimamba anayeharibu kwenye jamii nyingi za mazao ikiwepo kunde, ikiwepo migagani, michicha, bamia, ikiwepo leshu na nyinginezo nyingi. Mkulima atakayebahatika kufika katika banda letu hili na kuja kwenye meza yangu atarajie kuona wadudu wa asili. Ni mdudu anayemdhibiti mdudu mwingine. Ni mdudu ambaye akiona mdudu adui kwenye mazao anaenda anamshambulia kwa kumla au kwa kumkatisha kizazi chake. Aje ategemee kuona mdudu huyu wa asili anavyowinda na kwenda kabisa kukamata huyu mdudu ambaye ni msumbufu kwenye mazao. Ni kama sinema fulani, lakini ni kinachoendelea. Tunazo recordings chache ambazo zinaonyesha namna gani vunja chungu wanawinda na kukamata hawa wadudu ambao ni waharibifu, lakini vile vile tunazo video zinazoonyesha viwavi wa bito wanavyowinda na kuwakamata kimamba pamoja na kuwadhibiti. Kwa hiyo atakapokuja hapa anatakiwa aelewe, ataeleweshwa, atapewa fursa ya kueleweshwa kwamba si kila mdudu anayemuona shambani ni msumbufu au si kila mdudu anayemwona shambani ni wa kupiga dawa. Kuna wadudu wengine ambao ni marafiki, wanatusaidia sisi katika kudhibiti hawa wadudu wengine ambao ni waharibifu. Lakini vile vile mkulima atakayebahatika kufika katika hili banda letu ataelewa kwamba katika udhibiti wa wadudu na changamoto nyingine za shambani si lazima utumie kemikali, kwa sababu kemikali zina madhara kadha wa kadha, na wakulima wengi wamekuwa wakizitumia bila kipimo sahihi, bila vitendea kazi sahihi, hivyo kuathiri afya zao wenyewe wakati wanapiga hizo dawa mashambani za kemikali, kuathiri mazingira yetu na vile vile kuathiri afya ya mlaji. Na wengi wamekuwa wakipoteza masoko ya nje ya kupeleka bidhaa nje ya nchi kwa sababu ya mlundikano wa kemikali ndani ya hizo bidhaa, whether ni za matunda, za maua au za mboga mboga.